Waheshimiwa madiwani, muwe na amani tu.
Sawa sawa.
Kwa sababu kile alichokitoa Mheshimiwa Rais ninyi ndio mliokisimamia, lakini pia mna fursa ya kukisemea na kumsemea Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Rais alichokileta ninyi ndio mlikuwa mnasimamia, kinakuja kwenye kata zetu na wananchi wanakiona mnavyosimamia. Mimi niombe tu kwamba muende mkisemee, mseme hicho, kwa sababu na pia niwaambie kama uliingia 2015 kwenye kata yako hakuna kitu kigeni kilichoingia hapo, ujue kabisa kwamba una shida. Lakini kama kuna vitu vigeni angalau hata vitatu ukavisemee hivyo. Na najua kabisa kwamba tunatoka hapa tunaenda kujipanga na uchaguzi. Niombe Chama cha Mapinduzi kilichozaliwa kuanzia 2017, viongozi waliochaguliwa 2017, nikianzia na mwenyekiti wetu wa chama taifa kuja ngazi za wilaya, mkoa na mashine. Mwenyekiti wetu wa taifa anasisitiza sana swala la rushwa. Anataka viongozi wapatikane bila kutoa rushwa.
Sawa.
Na tusiposema hili, miongoni mwetu tunaweza tukabaki huko tukashindwa kurudi hapa. Juzi juzi hapa ametamka kama itatolewa taarifa kwa sababu na vyombo vingi ambavyo mmevileta ndani ya mawilaya yetu, na ili tuweze kurudi kwa umakini kabisa, swala la rushwa tulikwepe sana, na haijalishi upo madarakani aidha unataka kuingia, lakini mimi najua sisi tunawafahamu nini. Zimu ili kujualo halikuli likakwisha. Niombe ushirikiano. Zipo mbinu nyingi za kuangushana. Inawezekana tu kwa sababu mimi nimekuwa mwenyekiti kwa kipindi cha kipindi cha awamu mbili sasa, lakini nimefanya kazi na mkurugenzi huyu, tumefanya kazi vizuri toka tumeanza, ijapo kulikuwa na vikwazo vidogo vidogo. Na sasa mkurugenzi ndio unayebaki, tutafanya uchaguzi na wewe. Na mimi najua, naamini kabisa kwamba wewe ni ndugu yetu, lakini naamini kabisa kwamba wakuu wa idara wote hapa ni ndugu zetu. Hata ninyi madiwani, inawezekana mawazo yako asiporudi fulani, mimi naweza kukava nafasi hii. Na sisi tuna tabia ya kuangushana angushana, fulani asirudi. Na hiyo taarifa hata tukiipata hatutasita kushughulika na wewe. Nikuombe mkuu wa wilaya, mwakilishi wa rasi ametamka hapa, kuna timu itaundwa kwa ajili ya kushughulika na miradi ambayo ipo imebaki na fedha zipo. Mimi najua wewe sasa utabaki kama diwani kushirikiana na hao, na wewe ndio mtu wa kwetu kabisa. Najua wewe utakuwepo hadi uchaguzi unaisha, hauwezi kukuhamisha kwa sasa. Kwa nikuombe tu ushirikiano. Hata sisi kama chama tunakutegemeeni sana, tunakutegemea mkurugenzi, tunakutegemea sana, hasa kwa kipindi hiki cha mpito. Hatuna mtu mwingine kama chama wa kwenda kumulilia na akatusaidia jambo lolote. Kama nilivyosema, naamini kabisa kwamba wewe ni mtu wetu, ni ndugu yetu, lakini DC ni ndugu yetu, ni mtu wetu, wakuu wa idara ni watu wetu. Ninyi ndio mnaotufahamu na sisi ndio tunaowafahamu ninyi. Kwa hiyo sitegemei Uchaguzi unaokuja mbele yetu, ikaonekana kwamba chama tunapata shida, tunapata shida kiasi kwamba tunaelekea kupoteza baadhi ya kata, na ninawategemea kabisa kwamba ninyi ndio mtakaotusaidia ili tushinde kata zote. Mimi naamini kabisa kwamba singeshinda Rais Magufuli, wengine tusingekuwa na nafasi ambazo tunazo hapa. Kwa hiyo tumsaidie sana Mheshimiwa Rais na tumsemee ili tuweze kuendelea kubaki na nafasi zetu. Kwa kweli hii inasisitiza sana swala la rushwa, ushirikiano. Mimi nawapenda sana Mheshimiwa madiwani, isije ikaonekana kwamba kuna mtu ameshindwa kurudi hapa kwa sababu alikuwa anapita njia ambazo sio sahihi, na kwa sababu hata sisi wenyewe tumeambiwa, tumepewa onyo kwamba mtu anayepita njia ambazo sio sahihi ni lazima mripoti mapema kabla hatujaripotiwa sisi kwamba tulikuwa tulikuwa tunafanya njia hizo ambazo sio sahihi, basi sisi tutakuripoti mapema. Ileje oye!
Oye.
Halmashauri ya Ileje oye!
Oye.
Nategemeani sana mwezi ule wa 11 nije nizione sura tulizo nazo hapa ndani, kwa sababu sisi ndio tulikuwa tunasimamia miradi kwa ushirikiano.